Wiki hii ilisambaa video mtandaoni ikionyesha waumini wa kanisa la Mama Zumaridi wakiomba, wakisifu na kuabudu kupitia ule wimbo unaosema sina jina jingine. Naweza nikakuimbia kidogo. Unasema sina jina jingine ila jina lako Yesu. Huo wimbo wakauimba na kusema sina jina jingine ila jina Zumaridi. Kwa hiyo hii kitu imefanya kwamba watu kuona kwamba sasa mbona kama watu kwenye dini wanavuka mipaka. Hawavuki mipaka kwa mujibu wa jinsi wanavyopiga hesabu ya kusifu na kuabudu kanisani kwao, lakini wamevuka mipaka kwa mmiliki wa wimbo huu ambaye ni mtumishi wa Bwana na mwimbaji wa nyimbo za Injili Ashley Nassary, ambaye ni mmiliki wa wimbo huu wa Sina Jina Jingine. Yeye amekuja na kutoa kwa hekima kabisa, ametoa neno lake la moyoni, mtazamo wake wa kitu hiki ambacho kiliendelea kwenye mitandao ya kijamii wiki hii nzima kuhusiana na huu wimbo wake wa Sina Jina Jingine. Tafadhali jifunze kupitia hekima ya mtumishi huyu Ashley Nassary.
Nimeona niliweke sawa jambo ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, kutokana na ile clip iliyotembea ya wale ndugu ambao wako katika ibada wakitumia wimbo wa Sina Jina Lingine na kutoa jina Yesu na kuweka jina la Mungu wao. So mimi kama mimi binafsi swala limenigusa na limenisikitisha kwa namna moja ama nyingine, na najua pia limegusa watu wengi sana, kwa sababu wimbo umehudumia mamilioni ya watu, umegusa maisha ya watu. Kwa hiyo watu wameguswa kwa namna moja ama nyingine. So kitendo walichokifanya wale ndugu sio kitendo kizuri, ni kitendo kibaya, kwa sababu tunaposema wimbo wa Injili moja kwa moja ni wimbo ambao unalenga katika kuinjilisha, katika kufanya injili ya Yesu Kristo, kulitukuza jina lake na kuliadhimisha jina lake pia. Kwa hiyo walichokifanya ni kitu ambacho kiko kinyume na nia halisi ya wimbo na mtunzi pia wa wimbo. Najua wengi wamekuwa wakisubiri kuona kwamba reaction yangu ni nini juu ya hichi kitu. Kwa hiyo mimi kama mimi sijapendezwa na hichi kitendo, na japokuwa sio kitendo cha kushangaa sana, kwa sababu kinachotokea au kilichotokea ni kitu ambacho kilishaandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo kutokana na majira na nyakati tulizo nazo si kitu cha kushangaa, lakini kwa kweli nafikiri waangalie namna nyingine ya kutumia hekima katika ibada zao. Otherwise ikiwezekana waangalie namna ya kutengeneza nyimbo ambazo zinaweza zikawa favor katika ibada zao, lakini si katika namna ambayo wamefanya. Kwa hiyo mimi kama mimi Ashley Nassary, swala nimeshalifikisha mahali husika, nimeshalipeleka mahali husika, na nafikiri wataipata taarifa.
The Spirit Show.